Halmashauri ya wilaya Songea iliyopo mkoani Ruvuma ni halmashauri ambayo inazalisha mazao ya chakula kwa wingi. Sasa wananchi wa halmashauri wanakwenda kunufaika na kuwepo kwa soko la mazao ya chakula ambao lipo katika kata Mbinga Mwalule, na uwepo wa soko hilo unakwenda kuondoa changamoto kubwa ya wananchi kutapeli mazao yao wanapoenda kuuza vijijini, na ujenzi huo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 198.
Hii ni soko la Upili, ambapo soko hili mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wa mazao ya kilimo wa ndani na nje ya nchi. Mfumo wa uuzaji wa mazao katika soko hili utakuwa ni pamoja na kilimo cha kimkataba, minada, soko la moja kwa moja na mazao ya kimkakati. Kwa kuzingatia umuhimu wa uwepo wa soko la Upili ndani ya halmashauri, halmashauri imeweka mkakati wa kuwa na vituo vitano, yaani vya Mpitimbi, Matimira, Peramiho, Matomondo na Mkenda ambavyo vitatumika kama soko la Upili kwa kuwaunganisha wakulima na wafanyabiashara wa mazao wa ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa vituo hivyo ni kituo hichi cha soko la kimkakati Matomondo lililopo katika kata ya Mbinga Mwalule, kijiji cha Matomondo, ambalo litatumika kukusanya mazao ya wakulima kutoka kwenye kata 8 za Mbinga Mwalule, Kizuka, Muhukuru, Lilai, Magagura, Mpitimbi, Litapwasi na Liganga. Wakulima hawa wataweza kuunganishwa na wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi.
Akikagua mradi wa soko la mazao ya chakula ambao ulipo kata Mbinga Mwalule iliyopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, Dr. Phyllis Nyimbi ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania amesema wasimamizi wa mradi huo ni waadilifu na ni mara chache kuona mradi umesimamiwa vizuri na ana uhakika 10% hazijachukuliwa. Hivyo amezitaka halmashauri zingine kusimamia miradi kwa uadilifu kama walivyofanya wasimamizi wa mradi wa soko hilo.
Ni wanyonge wanyongeni, lakini haki zao tufanyeje? Tuwape. Yaani limradi kama hili likubwa, mimi penye hapo nikaa nauliza, limradi ili mabilioni mangapi? Penye hapo yuko wapi yule baba? Ulisema milioni ngapi?
Milioni 198 na laki saba.
Zimejenga nini na nini?
Hapa tunajenga shedi mbili, tunajenga hiko choo, lakini pia kutakuwa kuna hilo godown hiyo.
Yaani hii inahusika na ile inahusika na hiyo hapo inahusika.
Ndio. Ndio. Ndio, kuna shedi nyingine iko nyuma.
Milioni 100 ngapi?
198.
Jamani, watu waje wajifunze hapa. Tuje tujifunze hapa. Tuje tujifunze hapa. Tofali za bloku, zege limekaa vizuri, mabati ya msauzi. Jamani, tuje tujifunze hapa. Milioni 198, vitu vilivyopo vikubwa. Kwa kweli mimi niseme mmeweza kuitumia hela ya Mama Samia vizuri. Mheshimiwa Diwani, mtu ukimwambia hapa mwingine angekwambia hapa penye hapo milioni karibia mia ngapi, lakini milioni 198 imesimamiwa vizuri kupitia baraza la madiwani. Mheshimiwa diwani kwenye kata hii amekuja amekaa na wananchi wake vizuri, lakini na wataalamu wetu wamesimamia fedha hii vizuri. Majengo makubwa kama haya, kwa lugha ya kigeni na kwa lugha hapa nyumbani Matomondo na kwa lugha hapa kata yetu ya Mbinga Mwalule, tunasema value for money ipo na inaonekana, na hii ndiyo tunasema kuunga mkono juhudi za Dr. Samia, ndio huku kwa wazi wazi, kwa vitendo. Hakuna hela inayoonekana hapa imeliwa. CCM oyee! Mimi ukinipa majengo yote hapo naambia milioni 198. Yaani naona hao nani mjinia au wataalamu wote hata soda wakunywa. Yaani wamefanya kazi kwa njaa yote, wamekamilisha majengo. CCM oyee!
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamesema serikali imefanya jitihada kubwa za kumkomboa mkulima na sasa imetatua changamoto ya pembejeo ambazo msimu uliopita uliwasumbua wakulima.
Kweli ambayo niko Zanzibar nasikia tu Ruvuma ni mkoa wa kilimo, kweli mnatisha. Ndio maana nimeona mnacheza ngoma kwa nguvu zote, kumbe mmeshiba. Watu mna afya, mmeshiba kwa sababu hamna njaa. CCM oye! Najua mmetumia mbolea, si ndio? Basi tumieni vizuri mbolea, kwa sababu msipoweka mbolea mavuno yatapunguka. Lakini nilikuwa nataka nikwambie, kwa sababu na mimi mwenzenu bibi shamba, mkimaliza kuvuna mahindi rutubisheni ardhi, pandeni maharage, kwa sababu yanaongeza mbolea, na mkija mkiweka ile ya kiwandani mtazidi kuvuna zaidi.
Walitoa kero kwamba msimu uliopita, msimu unaoishia hapa, Pembejeo kwao ziliwaudhi, zilicheleweshwa hadi wakulima wengine hawakufanya vizuri sana. Lakini juzi makamu wa rais alimwagiza mkuu wa mkoa na wataalamu wa kilimo wote kwamba msimu ujao pembejeo zitakuwa karibu na eneo la wakulima. Pembejeo hoye! Pembejeo zitawafuata wakulima, sio wakulima kuzitafuta. Serikali imelifanyia kazi, zitakuja kwenye vituo vilivyo karibu na ninyi. Kwa hiyo mlime kweli kweli.
Nao baadhi ya wananchi wa halmashauri ya wilaya Songea wameishukuru serikali kwa kuwafungulia soko hilo ambayo itakwenda kutatua changamoto ya wakulima kutapeliwa mazao yao wanapouza vijijini.
Sisi hao tulikuwa tunaibiwa sana katika kuuza mazao. Sasa hivi tunauza hapa tunafaidika sana kwa bei nzuri. Kwa hiyo tunaibiwa tena, nasema asante sana. Yani mradi huu sisi naomba tu mazao wanunuzi tupate hela mapema ili tuweze kunufaika mapema.
Sisi huu mradi tumenufaika nao sana, kwa sababu tulikuwa tunapata shida kwenda kuuza mazao yetu, tulikuwa tunatumia usafiri mrefu, tulikuwa tunaibiwa. Lakini sasa tunajua sisi akina mama tutalima mazao yetu yote, tutaleta hapa mahali nafuu na patakuwa na usalama.